Japokuwa mamake alikuwa kwenye matatizo, aliweka wazi na tuliona kama hivyo alimtungia na wimbo wa kumfariji mama yake. Kwa hiyo Lulu kiatu chake ni kikubwa, hakuna ambaye anaweza kukivaa kiatu cha Lulu kwa sasa hivi, na yeye ndo alikuwa kwao ni mtoto wa pekee. Wapo wawili tu kwao, lakini yeye alikuwa kama mtoto wa pekee kwa mama yake. Kwa hiyo ana wakati mgumu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu.
Tumeona wasanii mmeungana kwa pamoja wote wasanii tumeona toka siku ya jana mko hapa, na hii inamaanisha nini kwenu kwa wakati wa matatizo?
Ndo udugu, upendo na kushikana. Ili sio la Lulu peke yake, ili linamkuta kila mtu. Kuna wengine ambao wazazi wetu washatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tuna experience ya msiba. Neno mama, unajua neno zito sana. Sio mama tu, msiba wote. Hata ukisikia msiba kwa jirani yako, msiba ni msiba. Wewe utacheka, lakini mwenzako uko ndani anasaga meno. Kwa hiyo ni upendo, na ndio maana tunaona hata kwenye vitabu vya dini vinasema kwamba tuishi kwa kupendana, kwa sababu hatujui mwisho wetu ni lini. Leo mama mwenzetu kaondoka, kesho labda mama yangu pia ataondoka, mama mwingine ataondoka, hivyo. Kwa hiyo upendo ndio umetukusanyisha.
Okay. Lakini pia tunaona amekimbiliwa na watu wengi sana, sasa wasanii. Hii inamaanisha kwamba Luludiva alikuwa ni mwema, lakini alikuwa ni mshikaji wa wengi, ama nini inamaanisha hii?
Ki Dar es Salaam naweza kusema hivyo. Kiubinadamu ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Luludiva ukiwa na lako anakukimbilia. Luludiva mkarimu, ukihitaji msaada kama anacho anakusaidia. Kwa hiyo ule upendo wake kujitoa kwa watu, na watu nao wamemkimbilia pia. Sio wote, mwingine unaweza ukamfuata na yeye asije kwako vile vile. Yaani akajisikia akavimba. Kwa hiyo ni upendo wa mtu. Kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu ni upendo wa mtu na moyo pia.
Poleni sana.
Asante, shukrani.